Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 23 mwezi wa 8 2020, Dominika ya 21 ya mwaka A wa Kanisa. Katika Dominika ya leo nawaalika tafakari dhamira hii: Yesu ni nani katika maisha yangu? Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Katika somo hili, mwinjili Mathayo analiweka tukio la kumjua Yesu Kristo kama kiini cha Injili ili kuwafanya wasomaji wa Injili hii wanaomjua Yesu wamtangaze yeye kuwa ni Kristo na mwana wa Mungu. Habari hii tunaweza kuigawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuanzia aya ya 13 hadi 16, ambapo katika maisha inatuhabarisha juu ya mtazamo wa watu mbalimbali au jamii pamoja na Petro kama mwakilishi wa mitume kwa Yesu. Na sehemu ya pili aya ya 17 hadi 20 ni juu ya jibu la Yesu kwa Petro. Ni ukweli kwamba kila taifa linawaheshimu sana mashujaa wake na huwakumbuka watu maarufu na wenye ujuzi waliofanya mambo makubwa, walioteseka kwa ajili ya wengine, waliofanya uvumbuzi uliowasaidia watu na waliowasaidia kwa namna kubwa kuleta amani. Je, Yesu si zaidi ya watu hao? Hakika kwa mwamini Yesu ni Kristo mkombozi, mwana wa Mungu aliye hai. Kama Yesu angetuuliza leo, mimi ni nani kwenu? Kwenu binafsi mimi ni nani? Nina mchango gani juu ya maisha yenu? Mabadiliko gani kimaisha mmeyapata kutokana na imani yenu kwangu? Katika sehemu ya kwanza kuna swali la kiujumla au jumuiya na swali binafsi au la mmoja mmoja. Swali hilo lililo la msingi katika imani ya Kikristo leo linaweza kutafsiriwa katika mazingira mbalimbali. Mfano, ninyi wa Afrika, ninyi wa Tanzania, ninyi wa Ngoni, Wakinga, Wasafwa, Wasukuma na kadhalika, mwasema kuwa mimi ni nani? Ninyi wakulima, wafanyakazi, wavuvi, wagonjwa, wafungwa na watumwa, mwasema mimi ni nani? Hapo ndipo hatulazimiki kutoa jibu kama la Petro aliyemkiri Yesu kuwa Kristo mwana wa Mungu kwa niaba ya mitume, bali tunaalikwa kulijibu swali hili kadiri ya utamaduni wetu na mapato ya Injili. Hapo ndipo tunatambua kwamba kabla ya kuwafundisha wengine, sisi wenyewe lazima tuelewe kwanza Yesu ni nani. Sehemu ya pili, yaani aya ya 17 hadi 20, yahusu jibu la Yesu kwa Petro, yaani matunda ya ungamo la Petro juu ya mwana wa Adamu. Petro anaitwa mwamba ambapo juu yake kanisa litajengwa. Katika lugha ya Agano Jipya, mwamba ambao Mungu amefanya msingi wa kanisa lake ni Kristo mwenyewe, kama tusomavyo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 6 na waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya 20. Jina alilopewa Simoni Petro, Kefa au Petro, katika lugha asili halimaanishi mwamba bali jiwe la kujengea. Mwamba ambao Kristo amelijenga kanisa ni imani ya Petro kwa Yesu Kristo, na imani hii ndiyo inayounda msingi imara wa kanisa. Na wote wanaomkiri Yesu Kristo kama Petro wanakuwa sehemu ya kanisa hili ambalo halitaanguka. Tunapoambiwa milango ya kuzimu haitalishinda, ndizo nguvu za yule mwovu ambazo zi kinyume cha maisha na ustawi wa jamii ya Mungu, na hakuna kiwezacho kulizuia kanisa la Mungu lenye imani thabiti kutimiza utume wake wa ukombozi kwa Mungu mwenyewe. Petro anapewa funguo, yaani mamlaka ya kufunga na kufungua. Mamlaka haya ni uwezo au nguvu ambazo haziishii tu kwa Petro bali hata warithi wa mitume na jumuiya nzima, kama tusomavyo katika Injili kadiri ya Mathayo sura ya 18 aya ya 18 na katika Injili kadiri ya Yohane sura ya 20 aya ya 23. Kufunga na kufungua pia ni mamlaka ya kufundisha wengine mafundisho ya Kristo na kutenga yale yanayoendana na Injili na yale yasiyoendana na Injili. Tumwombe Mungu atusaidie kukiri imani yetu kwa Yesu Kristo katika hali zote, mazingira yote na wakati wote, si kwa maneno tu bali zaidi kwa matendo yetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frate Mathayo Nsalanje wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.